Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, kama umejiunga leo na Nitetee TV, kuna story ambayo inaendelea ya mama ambaye aliwatelekeza watoto wake, na tumejaribu kukaa na wale watoto, lakini tukawa tunawiwa kuweza kumpata mama. Lakini tulipompata mama, ameweza kupelekwa kwenye vyombo vya sheria na amepata adhabu ambayo ameanza kuitumikia. Lakini kisheria hatutakiwi sasa kuendelea kukaa na wale watoto. Tunatakiwa tumpe mama aweze kuendelea kuwalea watoto wake ili mwisho wa siku aweze kuwa na malezi na watoto waweze kuwa na upendo na mama yao. Hivyo imebidi tuanze kusaka sehemu ambayo anafanya kazi, kwa sababu alisema anafanya kazi kwenye lodge ambayo inajulikana kama Batemi Lodge. Kwa hiyo tumemchukua dada yule yule ambaye anatusaidia, tumekuja naye kwenye lodge hii. Bahati nzuri tumeingia ndani na sasa tunakwenda kuongea na wenyeji wetu ambao tumewapata kwenye lodge hii. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, bado tunaendelea kusumbua ili kuhakikisha watoto wa mama huyu wanaishi mikono salama. Tunaishukuru serikali yetu kwa sababu kupitia taasisi ya kurekebisha tabia ya walioshindikana wameweza kumpatia adhabu ya kifungo cha nje cha miezi 6. Lakini baada ya kupewa adhabu hii, sisi kama walezi tuliokuwa tukilea watoto wake tunapaswa kumpa watoto ili aweze kuwalea wakati anatumikia kifungo chake cha nje cha miezi 6. Basi tunatamani kujua anaishi wapi ili tuweze kumpa watoto na watoto waweze kuishi salama. Leo niko sehemu moja ambayo inasemekana alikuwa anafanya kazi. Nimekutana na mama ambaye ni mstaarabu kabisa na anasema kwamba yeye alikuwa ni bosi wake. Ngoja tumsikilize, alimpokeaje? Alimwambia anaishi wapi? Alimwambia watoto wako wapi? Hayo yote tutayapata kutoka kwake. Ongozana nami, mimi ni daraja tu, naitwa Dr. Flora Lauwo nikiwa na mwanangu Junior Seba.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mimi naitwa Mwamvua Erasi, niko maeneo ya Maina njia panda. Sehemu yangu ya biashara inaitwa Batemi Lodge.
Batemi Lodge.
Batemi Lodge.
Batemi Lodge ni wewe una huko jikoni ama huko kwenye lodge?
Nipo kote kote.
Huko kote kote. Okay, tunakwenda kuongelea kuhusiana na historia ya dada ambaye anajulikana kama Mama Vero, si unamfahamu? Asante sana.
Kwa ujumla Mama Vero alikuja hapa akaniambia anaomba kazi akiwa na hali mbaya. Kwa kweli nilimwangalia, mimi ni mkubwa na kwa umri wangu namzidi zaidi ya miaka 20. Lakini nilivyomwangalia ni mdada ambaye kwa kweli alikuwa amechoka. Basi akanieleza kwamba yeye ana watoto.
Watoto wangapi?
Yeye ananiambia watoto watatu.
Watatu, mmoja kaweka pembeni.
Mmoja kaweka pembeni. Lakini vile vile akasema mwanaume alimkimbia. Kwa hiyo hali ni ngumu, hata pale kwenye kile chumba anachoishi amesaidiwa.
Ndio.
Yaani mwenye nyumba tu amemfadhili. Mwanaume amemkimbia zaidi ya miaka 2. Pale mwenye nyumba tu anaishi naye kwa hisani. Sasa basi alivyojieleza na umri wake nikasema sio mbaya, kwa sababu kazi zetu hizi ni za, na mimi niko pale pale, sio kwamba ni tofauti na ile kazi za ndani labda mtu umfahamu sana. Basi nikamkubalia, akawa anafanya kazi. Jioni mida ya saa 1 saa 2 anaenda. Anawahi kabisa. Nenda Mwezi wa pili hapo.
Hiyo ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ndio.
Imeenda hivyo, imeenda hivyo. Siku ya siku nikashtukia ameongozana na baba mmoja.
Kufika hapa akawa ananiambia hebu nisaidie, nisaidie. Nikamwambia nikusaidieje? Oh, huyu baba amenifuata, wanataka kunikamata, nilikimbia watoto. Moyo wangu ukashtuka, ulikimbiaje watoto?
Hiyo ilikuwa lini?
Hapo sasa inaenda mwezi wa tatu nafikiri. Mwezi wa tatu katikati hapo. Ameshafanya hapo kazi sasa kama mwezi mmoja na kitu. Nikamuuliza umekimbiaje watoto na wakati kila siku unaenda kwa watoto? Akaanza kuniambia, oh hapana, kiukweli watoto nilikuwa nao national. Tumepanga kule national, baadaye mimi nikawaacha pale, nikaja huku kutafuta kazi ila na mpango tu wa kuja kuwachukua. Nikamwambia sasa watoto utawafuata lini na nani anayewaangalia? Oh, ni wapangaji wenzangu. Nikamuuliza hayo maswali, wewe unaacha watoto kwa mpangaji mwenzio, ulimwambia kwamba naenda kufanya kazi sehemu fulani kwamba uniangalizie watoto? Na kwa nini mimi uliniambia hivi na hivi? Kwamba watoto unalea mwenyewe, mwanaume alikukimbia. Hata ukijaribu kumuuliza mwanaume yuko wapi, anakwambia sijui kabisa, hata taarifa zake sina.
Ehe, kwa hiyo baada ya kukwambia aliwakimbia watoto na nini, akaendelea sasa kufanya kazi, anaendelea kuondoka jioni. Na alivyokuwa anaondoka ameshakimbia watoto, ulijaribu kuchunguza huwa anaenda wapi?
Hapo sasa baada ya kugundua hilo kwamba kumbe huwa haendi kwa watoto, baadaye sasa akapunguza huu mwendo, akaacha, akawa analala hapa hapa. Japokuwa hata hapo kabla mienendo yake kidogo ilikuwa inanishinda. Anaweza kuondoka hiyo saa 2 za usiku, lakini nashtukia mida ya saa 5 saa ngapi anawagongea wenzie usiku.
Usiku.
Sasa unajiuliza huyu imekuwaje? Nikawa namuuliza mbona ulirudi? Akasema oh, nilikuta wameshalala. Nikamwambia wameshalala, eti nikaona tu nisiwasumbue. Basi sasa ikawa inanipa maswali sana. Nikajua huyu binti lakini anakuwaje? Nilipopata sasa taarifa za yule baba ofisini, ndo nikaona kweli basi kumbe huyu dada watoto amewaacha kweli, kwa sababu zile dalili zilikuwa zinajionyesha. Anaenda saa 6 saa 6 usiku anarudi kwa wenzake. Hapo hapo nikajua basi ni kweli watoto amewatelekeza.
Na hii kutoka kwamba kabla tujaanza kurekodi umeniambia kwamba kuna wakati mwingine alikuwa anaolewa, muda ukipita wanakosana, anarudi, akipata huyu anaondoka naye anarudi. Hii mlikuwa nyie mnaichukuliaje?
Yaani mimi ilifika sehemu nikamchukulia tu kama huyu dada ni mtu ambaye kwa kweli mwenye mapungufu. Nikashindwa kuelewa kwamba ameshaathirika kisaikolojia, kimaisha au tatizo ni nini. Kiasi kwamba sasa nikashindwa hata nimweke grupu gani. Mimi nikajua hapa ni maisha tu yamemchanganya. Kwa sababu hata unajaribu kumwambia mbona unatembea sana? Chagua sehemu moja, kama kuolewa olewa, kama kukaa kaa. Anaamua tu, anaweza kusema mara ya mwisho aliwahi kuniambia naenda ofisini wameniita. Akaondoka hapa mida ya saa 10 jioni. Tena ilikuwa Jumamosi. Nikamwambia sasa utawakuta? Naenda tu nitawakuta. Yaani alipotea pale kama wiki 2.
Hapo alikuwa ameolewa.
Hapo sasa alikuwa ameolewa. Ukipiga leo simu inaita, hapokei. Kesho kutwa hivyo hivyo. Zimeisha wiki 2 akasema nakuja. Akaja kweli. Akafanya fanya tena kazi hivyo hivyo. Akakaa tena baada kama ya mwezi mmoja wiki 2 hivyo hivyo anaenda tena. Unashtukia tena amerudi. Kiasi kwamba sasa nikaona tu huyu ngoja tu.
Na dada, nikushukuru sana kwa sababu umemvumilia. Unajua mtu anayekufanyia kazi anaenda anarudi, mara nyingine unamwambia nenda moja kwa moja, lakini wewe umekuwa ukimkubalia tu anarudi kutokana na hali aliyokuwa nayo. Lakini pia kuna haya maneno ambayo pia amekuwa akienda na kila mwanaume, awe mdogo awe mkubwa awe analingana naye, yani anachomoka tu mradi amemwambia nakupenda. Hamjawahi kukaa naye mkamwambia hii sio tabia nzuri, nenda na ambaye basi anaendana na wewe au anaweza kukusaidia?
Tunamwambia sana.
Anasemaje?
Anakuambia hilo nitaliangalia, nitafikiria, au wakati mwingine anakuambia naweza kukutana na mtu akaniahidi mambo mengi kwamba mimi naweza nikakaa na wewe nikakusaidia na hiyo familia, kumbe baadaye anaenda kumwachia njiani.
Na waliokuwa wanalala naye kama kawaida kwenye sehemu nyingi ambazo ni za lodge, sehemu za chakula kama hivi, mara nyingi nyie mabosi mnawapangishia watoto wafanyakazi wenu chumba kimoja. Yeye analala kwenye chumba kimoja na wenzie, au yeye umempangia chumba chake peke yake?
Analala pamoja na wenzake.
Analala pamoja na wenzie. Sasa ana kifungo cha nje ambacho ni cha miezi 6. Na kifungo cha nje sisi kama taasisi tunatakiwa kumrudishia watoto akae nao. Sijui wewe kama tajiri yake hapa unatusaidiaje?
Kwa kweli hawezi watoto kwa sasa hivi. Mimi nilikuwa nashauri tu au niwaombe mumsaidie watoto hao wasome. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe akili yake kama yeye. Maana unaweza kumwangalia unampa hela leo. Anasema kabisa labda nimeenda kwa watoto, kumbe kwa watoto hajaenda, nashukia amenunua gauni.
Si ndivyo ilivyo Mariam? Unashtukia amenunua zake kigauni. Hasa unashindwa kumuelewa huyu vipi? Wakati mwingine kwamba nimeshaenda kabisa kuwaona. Sidhani kama ana wazo kwamba eti leo nifanye malengo kabisa kwamba niishi na watoto wangu. Kwa kipindi hiki bado sana.
Na mshahara unawalipa shilingi ngapi?
Hapa tu shilingi 2500 kwa siku.
2000. Yeye alituambia 2000
Ndio hivyo hivyo sasa, kutokana labda sio mbaya 2500 2000 sawa.
kwa siku, ambayo akikusanya kwa mwezi ana kaela kazuri, kwa sababu si anakula hapa, si analala hapa hapa.
Anakula hapa.
Kwa hiyo kale kaela ni kazuri. Kwani dada, wewe ukiwa unalipwa 2000 utawakimbia watoto wako?
Hapana, huwezi kuwakimbia.
Tunamsaidiaje huyu dada?
Sasa huyu yani mimi kwa kweli nashindwa kuelewa, labda yeye mwenyewe ajieleze sasa, aseme anatakaje, kwa sababu hana kitanda, hana godoro, hana vyombo.
Hebu nikuulize, alichomoka hapa hii wiki hizi, alichomoka hapa siku mbili hizi, akawa haonekani. Mlidhani ameenda wapi?
Yaani mimi binafsi sikuwa na hofu, nikajua kabisa ameenda kwenye ule uolewaji wake. Nikajua tu atakuja,
Kwamba ameenda kuolewa kwa muda atarudi. Kwa hiyo alivyorudi,
atarudi. Jana jioni mida saa 2 kasoro hivi ndo akaingia hapa. Kaja kajichokea, nikamwambia vipi? Akanambia bwana, nilikuwa nimewekwa ndani. Kwanza nikawa nadhani masiara. Oh, niliwekwa kweli, namwangalia kweli t-shirt imechafuka sana. Hata harufu ni tofauti. Hapo vile vile akatoa na kale kabarua kakuonyesha kweli kabisa, nilivyoona nikajua basi. Basi hapo hapo nikamuonea tu na huruma, basi kula chakula, oga, akalala. Asubuhi kaamka vizuri, ndio hivyo akasema nimeitwa tena ofisini.
ulimuuliza kwa nini aliwekwa ndani?
Hivyo hivyo akaniambia ni kwa sababu ya kutelekeza watoto.
Ukamwambia sasa suluhu ulikuwa unaniambia kila siku narudi kwa watoto?
Sasa hapo hapo yani alivyoniambia hivyo nikashindwa tu kumuelewa, kwa sababu yeye akisema leo hili la ukweli ni hili. Kwa sababu hata hapo alipo mara nyingi ukijaribu kumuuliza familia yako, wabinti wengine anasema leo kwetu kuna msiba, kwetu kuna mgonjwa, yani yeye huwa hana hiyo kawaida.
Hana kwao.
Hawezi kukaa hivi akaanza kuelezea oh, nyumbani kwetu kuko hivi na hivi, au yani wengine wanaeleza labda bibi yangu yuko hivi na hivi, yani yeye hana hiyo kawaida kabisa. Yani yeye huwa yuko kimya na mambo yake basi.
Mtazamaji, umesikia jinsi ambavyo tajiri wa Mama Vero anavyosema kwamba amekuwa akiolewa kila siku. Yaani anaolewa leo, baada ya wiki anarudi, anaolewa siku mbili anarudi. Amekuwa yeye ni muolewaji. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukamweka kwenye kundi la wale wadada ambao hawajatulia, wadada ambao wanategemea miili yao ili maisha yaende. Tunamsaidiaje huyu dada? Lakini mimi sitoishia hapa, nitatamani kuongea na kati ya binti mmoja ambaye amekuwa akilala naye sehemu ya kazi, atuambie wakiwa pamoja anaongelea nini juu ya watoto wake, kwa sababu wale watoto ni malaika. Leo hii nitamkabidhi watoto, atakwenda kuwatelekeza tena mara ya pili. Kabla sijakwenda kwenye ustawi wa jamii kuongea na ustawi wa jamii kwamba nini kifanyike, bado naendelea kuchunguza nijue, je, anapoishi anaweza kuishi na watoto wake wanne? Kwa sababu watoto tumewatoa kwenye shida na tabu. Yule mtoto mdogo nilimkuta akiwa na kwashako, akiwa ni mgonjwa, ana minyoo, ana maradhi yote ya matatizo. Nilihangaika naye na nilala naye hospitali kwa kusaidiwa na dada ambaye alijitolea, huyu ambaye ametuleta hapa leo. Lakini ukiniambia mamake yupo na ni mzima, nilikuwa nakataa kabisa. Na mimi nilikuwa nimewaza hivi kwamba kwa sababu niliambiwa alikuwa anaenda visiwani, nikajua alizama akafa. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwaposti wale watoto, kuacha sura zao, angalau tuone hata ndugu zao, wajomba, mashangazi wapatikane. Lakini mwisho wa siku dada aliendelea kuhangaika mpaka tukahakikisha tumempata. Na leo tumekuja kwako. Kwa hiyo mtazamaji, usiishie hapa, endelea na mimi, nitaongea na moja ya wasichana ambao walikuwa wakilala pamoja. Yawezekana kuna kitu ambacho aliwahi kumwambia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Hebu tuambie majina yako, alafu wewe mwenendo wa Mama Vero ulikuwa unauonaje? Kwa sababu mnapolala sehemu moja si mnalala kama marafiki. Hebu tuambie majina yako alafu mnaishije?
Kwa jina naitwa Mariam John. Mimi niko hapa, tulikuwa tunafanya kazi na huyo mdada. Yaani hata sisi tunashangaa. Hajawahi kutuambia kwamba mimi naenda kuona watoto wangu. Sasa mimi na kuna dada mmoja tukataka kwamba twende tukawaone watoto wako, tukamwambia. Sasa akasemaje? Sijui waliko. Unaona? Tukamwambia hivi, si uongee na yule mdada ambaye waga anakupigia simu. Eti akadai simu haipatikani. Unaona? Sasa yule mdada mwingine yeye alikuwa mkubwa anatuzidi sisi. Akaanza kumshauri, unaona. Sasa wale watoto watalelewa hadi lini? Kwa nini usifanye kazi na malengo ya kulea watoto wako? Unaona, namwambia oh, nitawafuata, unaona. Siku nikijipanga nitawafuata. Utajipanga lini wewe? Hapo unapata mshahara, unaenda kutengeneza nywele, unanunua magauni. Sasa utajipangaje? Fanya kazi na malengo, ulee watoto wako, unaona. Mbona watu wengine hapa tunawaona mitaani, yaani binti mdogo anaishi na watoto wake na amepanga na anafanya kazi hotelini. Kwa nini wewe usijipange? Yaani mkianza kumwambia habari za watoto anabadilika kabisa, yani anabadilika.
Na jinsi ambavyo mlikuwa mkiishi sasa, mnalala sehemu moja, mnajuana, mienendo yake kama msichana, ilikuwa mienendo yake huwa ikoje?
Mienendo yake sio mizuri. Sasa siku ya Jumamosi waga hatuingii kazini, unaona. Siku ya Jumamosi mimi naenda kanisa, yeye anadai anaenda Nyanshishi huko alipata mwanaume, kwamba yule mwanaume atamuoa, unaona. Baadaye akaacha kabisa na kazi akaenda kule. Amekaa kule, mwanaume sijui akasafiri akaenda huko Katavi. Mwanaume akamwambia pisha kwanza, siku nikirudi ndo tuanze maisha. Mwanaume akafunga chumba. Sasa na huko kibarua ameshaacha, akabidi aje tena kuomba nini? Kazi. Yule huyu mama akamuelewa, akamwambia kaa uendelee na kazi ila utulie, sitaki kesho huko hapa mara huko hapa. Yani yeye hatulii, unaona. Amesharuhusiwa kwamba akae lakini hatulii.
Na bosi wako amesema mara nyingine anarudi saa 5 usiku, saa 6 usiku, yani anapishana na muda wa kulala. Mnapomuuliza umetoka wapi, anakuwa anasema ametoka wapi.
Si ni mtu mzima kweli, utakaa unamuhoji kwamba unaenda wapi, umerudi wapi. Akikuuliza wewe umenioa utamwambiaje?
Basi mtazamaji wa makala yetu, huyu ni moja kati ya wasichana ambao walikuwa wakiishi chumba kimoja na Mama Vero.